Aka. Ah, ila aka hapana aka. Wanaume walivyo wa shida hivi. Yaani usipojipendekeza vizawadi zawadi hawezi kukubali kabisa. Ila aka. Aka kweli aka hapa. Aka kazuri aka. Afu kazito. Aka. Aka. Aka ndo kazuri aka. Yaani yule kijana. Ah, lazima nimshike masikio yule. Lazima atanikubali. Ngoja niongeze na kengine. Sijui niongeze aka hapa. Aka. Aka. Aka kazuri aka. Aka safi kabisa aka. Afu kazito. Ah, lazima nimshike masikio kweli kweli. Ah, hapa. Ah, lazima atakubali. Hapa mama sasa, sijui atanielewaje. Ah, achana na mama na yeye. Mama na yeye. Hawa mama wa zamani zamani hawa kwani wana nini hawa mama? Ah. Hapa maisha sasa hivi ni kujiongeza. Usipojiongeza hapa upati mume, hapa upati mume. Kwa hapa lazima kujiongeza. Hakuna kuogopa mama wala nini. Kwa hiyo mimi hiki kitu, hizi kuku lazima nipeleke tu. Wewe, lazima tu. Sasa mama na yeye, lazima nipeleke tu. Lazima nipeleke tu hiki kitu ili niweze kushika hawa wanaume sasa sijui mama atanielewa, sijui mama nini. Ah, lakini mama wapi? Hapa lazima kujiongeza tu.
We, ujui sio vizuri.
Lazima kujiongeza.
Unapeleka wapi hao kuku?
Sasa sikilizeni niwaambie.
We.
Sikiliza niwaambie ni hivi.
Wewe tokako.
Pale ba kuna mwanaume mmoja. Huyo mwanaume tunamgombania wanawake wengi.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Kwa hiyo huyo mwanaume sisi tunamgombania wengi, sisi wanawake wengi, afu wanaume ni wachache. Kwa hiyo
Ujui ni vibaya kuiba, ujui ni vibaya
Unaiba kuku?
hapa ninapeleka ili ni akanipende
kuiba.
Kuiba ni dhambi, kuiba ni dhambi.
zaidi.
Unajua kuna jehanamu naiba kuku jamani, kweli?
Jamani, kuku wa mama.
Sasa jehanamu waovu tuko wengi, ila jehanamu tunakojolea tu, moto ule unazima.
Hata muogope Mungu.
Muogope Mungu mdada yetu, muogope Mungu, muogopage Mungu we.
Jamani, unapeleka wapi hizi kuku za mama?
Hivi nyie kumuogopa Mungu
Dada, tuachane naye sawa? Tuachane na mambo ya kuiba. Sisi kwanza kanisani kwetu tunafundishwa kufanya kazi. Tunafundishwa kufanya kazi. Kwanza tunaenda kanisani, tukitoka kanisani tunaanzia kwanza kazini, tukitoka kazini tunafikia kanisani, tukimaliza kazi basi tunaenda nyumbani kumalizia kazi za nyumbani. Sasa achana na haya mambo ya wezi jamani, unaiba kuku za watu hizi.
Kazi.
Tunafanya kazi tukitoka kazi.
Kwani mimi kuiba hivi sio kazi?
Hapo ni dhambi, mtu wa Mungu, hapo ni dhambi, unaenda motoni.
Mimi nishakwambia.
Na unavyosema eti jehanamu utaikojolea, hauwezi. Mungu ni mkubwa kuliko kuiba. Yaani wewe unavyoiba, nikwambie dadangu, nikwambie. Kuku kwanza wezi, yaani wezi wanachomwa moto mwingi, sawa? Wezi.
Mimi hapa ni mwanafunzi, nikitoka shule nachukua nguo zangu naenda kuuza mtaani najipatia hela. Sio kumtegemea kijana wala sio kwenda kumtongoza wala sio kumpelekea pelekea hivi vizawadi vikuku. Usifanye hivyo dada yangu, unanifundisha sasa mimi nini mdogo wako?
Kweli dadangu.
Kweli kabisa.
Kwanza nakataa, napinga kabisa, sikubali.
Unapinga nini?
Wanaume wachache hapa mtaani. Wanaume wachache. Wewe unavyosema eti sijui jehanamu sijui nini. Sasa nakwambia hivi. Kuku naiba, napeleka, mwanaume namchukua, afu na mbinguni naenda. Kwanza nikishatoka huko, naenda kwa nabii, ananiombea, kanisani naenda, ninakwambia hivi, mbinguni naenda na nyie ninawazidi. Yaani natangulia mbinguni asubuhi.
Lakini we dada wewe,
Asubuhi natangulia mbinguni.
huyo mwanaume kakupa nini? Huyo mwanaume kakupa nini?
Sasa mimi ndo nakwambia wanaume wachache hapa mtaani. Wewe kalia sasa kusema sijui mbinguni, sijui mbinguni.
Mbona amekuvuruga akili?
Wamenivuruga akili. Hey, wewe ndo umevurugika. Wewe mshamba.
Mimi niangalie, mimi mdogo wako. Nikitoka shule nachukua mitumba naenda kuuza mtaani najipatia hela. Sio kumtegemea kijana kumpelekea pelekea hivi vikuku.
Wewe mpaka ukauze. Nimekwambia hivi, wanaume wa shida mtaani. Kwa hiyo nadhani ukiuza mitumba hiyo ndo unapata mwanaume. Unadhani unauza mitumba ndo unapata mwanaume? Wanaume wa shida hapa mtaani nimekwambia hivi.
Inawezekana kuishi bila kijana dada yangu.
Inawezekana kwako lakini sio kwangu mimi kwa sababu wewe ni mshamba. Kwanza bakini na huyo mchungaji wenu Mbarikiwa anayewafundisha sijui kazi, sijui mwanamke huwezi kuishi bila tamaa, sijui nini. Bakini na huyo mchungaji wenu, mimi nabii wangu, utoke kuzini, utoke kuiba, anakuombea, unapata upako, yani unapata upako dabo dabo. Wanaume nitapata dabo dabo, kuku nitapata dabo dabo, na nitaendelea kutoa vizawadi zawadi dabo dabo ili niendelee kupata dabo dabo. Niwaambie sasa nyie kaeni hivyo hivyo, mimi naondoka, nitapata dabo dabo na mbinguni nitaenda na nitawazidi kwa sababu naombewa upako dabo dabo. Baki na huyo mchungaji wenu huyo Mbarikiwa huyo.
Naona kusema kwa mama.
Ndugu wangu, nikwambie kitu.
Ndio dada.
Sasa Mimi nimesikia ulivyoiba kuku, nikusikia ulivyokuwa unabishana na wengine, nikafanya kama sisikii. Sasa kwanza nikwambie hivi, sisi hatukatazi kuolewa. Hatukatazi kabisa, yani harusi utazisikia na watakaotaka kuolewa wataoana. Mchungaji wetu hatukatazi kuolewa, ila anataka binti. Yani wewe mtazamo wako usibaki vile ambavyo inakuwaga kwamba yani wewe usipoolewa kama hivyo unaenda unachukua kuku kaonge wanaume kweli.
Sasa nikwambie dada kitu kimoja. Yaani mimi hapa nimevurugwa, yani nimevurugwa. Unajua kuvurugwa? Nimevurugwa kiasi cha yani paa mwisho.
Kwa hiyo wewe yani huwezi kuishi bila kijana.
Sasa yani siwezi.
Sasa nimesikia unavyosema na mimi hiyo taarifa nisikia. Huyo mwanaume mnayemgombania mpaka unaiba kuku kwa mama ili upeleke huko. Huyo mwanaume ana wake zake, ana mke nyumbani. Tena sio kwamba ana mke mmoja.
Hilo nalijua.
Ana bi mkubwa na bi mdogo, ana watoto, alafu wadada wanaomtafuta kila kona yuko nao. Mdogo wangu, na wewe ukagombania kweli utafikiri? Wewe unaniuma sana. Mungu anaweza kukubadilisha kwa kiwango chochote ulichoharibika, kwa kiwango chochote. Mimi hapa nilikuwa sijawahi kuwa na mahusiano. Kwanza unitamani mimi dada yako saizi miaka imesogea sogea. Alafu wewe kadogo ndio hivyo unazini na huyu kesho unatoka naona unitamani wewe na mimi dada yako umri huu sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Unitamani.
Sasa ila nakutamani dada, ila sasa ndo nimevurugwa. Yani wewe hata uje wewe mimi sikuelewi aje nani mimi simuelewi. Yani mimi kwa kweli nimevurugwa.
Sasa kwa kiwango chochote ulichovurugwa, unajua hata maandiko yanasema aliyesamehewa sana atapenda sana. Ehe. Mimi hapa usirahisishe kujua kwamba kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi ukajua ni kuwa hivi hivi. Mapambano yalikuwa makali, short, hisia chafu, mawazo mabaya. Mimi nilikuwa siamini kwamba kuna wakati mwili wangu utakuja kutulia. Lakini sasa hivi zile shoti hamna, yale mawazo mabaya hamna, kujizini, nimewahi kujizini mimi labda kutosheleza mwili wangu. Yaani kujaribu kutumia njia mbadala kwamba mwili utulie, kwa sababu nimeogopa kwenda kuzini na wanaume wananiona mimi nimeokoka. Nimewahi kujaribu kujizini labda mwili utulie, lakini bado mwili haukutulia. Lakini sasa hivi nimetulia, ufahamu wangu umetulia, hisia zimetulia, mawazo mabaya hamna tena, kule kujizini hamna.
Ah, jamani.
Sasa hivi nikilala mdogo wangu kama katoto, unaonaga mimi naanza kukesha kama wewe unakuta unamwaza nikilala nikilala kama katoto, nikilala usingizi unakuja wenyewe, hakuna anayenisumbua ufahamu kama mwanzo na kunaona mwanzo na mwanzo.
Ah, dada kweli wewe unasema ukweli dada? Dada. Ah.
Sasa hivi nikilala nalala. Kwa natamani wa wokovu ambao umenisaidia, na mimi inawezekana, sawa? Basi anzia hivi, anza kufanya kazi kwa nguvu, fanya kazi kwa nguvu. Epuka na yale makundi ya ovyo ovyo, wale marafiki, wale unaokuwa mnasimuliana, wamenitongoza, yule amenizingua, yule amenipa mimba nimeitoa, yule ameniahidi gari, ameniahidi. Hao wote achana nao, wanapoteza muda wako mama, sawa?
Sasa dada mi kazi naanza kufanyaje? Fanyaje, mbona mi kazi mi siwezi?
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kujiuza tu.
Ndio kazi.
Hapana mama, hapana mama. Hivi unaonaje wewe unapokuwa unafuatafuata wapiga debe wote, soya wadogo wote, walala hoi wote. Mimi naona vijana hata wanavyokuwa anataka akifikiria kwamba labda anioe kama hajasikia au anajua kwamba pengine simaanishi ninavyosema sihitaji kuolewa. Unaona anakuja kama kwako anavyokujia. Uone unavyokuja kwa adabu.
Lakini sasa dada, mimi ni hivi. Yaani mimi wanavyoniita wewe si dada nini? Yaani mimi ndo naona nina bahati.
Unajiona wewe ndo mzuri. Sasa nimalizie nakwambia hivi.
Naona nina bahati.
Ukiona unaitwa itwa, kwani tukiweka nyama hapa mpya na nyama iliyokaa siku tatu na nyama mpya, kipi kinafuata? Au nyama iliyooza?
Nyama si nyama mpya.
Nzi wanafuata kipi? Si nyama iliyooza. Sasa wewe ukiona wanavyokufuata wale vijana kama du du. Wewe sister, unajua kutongoza, jua basi umeoza.
Kwa hiyo dada unamaanisha mimi nimeoza?
Umeoza. Hivyo hivyo ndo nimemaliza, umeoza.
Wewe. Mbona mimi sijaoza?
Ndio hivyo.
Mimi aka. Ila aka hapana aka. Wanaume walipowashika hivi. Yaani usipojipendekeza vizawadi zawadi hawezi kukubali kabisa. Ila aka kweli aka hapana. Aka kazuri aka. Afu kazito. Aka. Aka ndo kazuri aka. Yaani yule kijana. Lazima nimshike masikio yule. Lazima atanikubali. Ngoja niongeze na kengine. Sijui niongeze aka hapa.